Katika hali isiyo ya kawaida, mwanaume mmoja aitwaye Stephano Mabula mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, amemnyonga mtoto wake wa kambo mpaka kufa kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Akizungumzia namna tukio hilo lilivyotokea, mama mzazi wa mtoto huyo aitwaye Goodluck Mathias mwenye umri wa miaka 5, Sophia Peter, anasema kuwa mwanaume huyo alikuwa akimtuhumu kuwa anatembea na baba mwenye nyumba wake.
Kwanza nakuhisigi mwana anatembea na baba mwenye nyumba huyu. Nikamwambia wewe unahisi tu lakini huna uhakika. Ungechunguza ukapata uhakika labda hata ungenifumania tu saa ile ingekuwa ni nini? Ni ushahidi tosha, lakini unahisi tu lakini sio kweli. Akasema wewe ni mjanja sana. Utakuwa unatembea, maana nasikia unatembea naye, kuna baba mmoja yuko hapo unatembea naye, baba mwenye nyumba mwenyewe nasikia anakudanganya danganya, anasema akupeleke Mwanza, sijui kuna nyumba, kuna nini. Nikamwambia sio kweli, hizo ni hisia zako tu. Akaambia basi beba vyombo twende ndani. Kweli nikabeba vile vyombo tukaenda mpaka ndani. Tulipofika mle ndani akaanza vurugu sasa, akaanza kumtukana baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba wala hakumjibu chochote kile, alikaa kimya tu. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu sana, mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu, ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga. Nikachukua mtoto wangu mdogo nikambeba mgongoni, ndo nikakimbilia kwa baba mdogo wangu. Kwa baba mdogo wangu yenyewe ni mbali sana. Nikamwambia baba mdogo, waga unatusuluhisha. Sasa mwenzangu kule mambo yamekuwa magumu. Yaani kuna fujo kule nyumbani, ameanzisha fujo ya kutosha. Twende nikafanyaje? Nikamchukue mwanangu nimemwacha. Akasema hawezi kumfanya chochote, sasa hivi imekuwa usiku. We muache tu. Kesho asubuhi tutafanyaje? Tutaenda. Nilipoamka ile asubuhi nikamdamkia baba mdogo asubuhi kwa kama mida ya saa 12 hivi, nikamwambia baba mdogo twende, maana mimi mwenzi usingizi umenikata kabisa, siwezi nikakaa hivi bila mwanangu. Nikafungua kule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta yani mtoto amelala afu amemfunika kuanzia yani kwenye miguu mpaka kichwani. Kumfunua tu hivi nikakuta povu lipo mdomoni. Ndio nikatoka nje nikaanza kumuita baba mdogo, baba mdogo, njoo uangalie mwanangu huku, mwanangu ameshakufa huyu. Kweli mimi nikamwacha vile vile, sikumgusa. Nilipomtoa tu ile shuka, ndio hapo hapo nikaanza kulia, nikulia, watu wakaja pale, majirani jirani wakaja. Ndio tukamwona anatokezea kwa magharibi hivi amelowaloa. Sasa sijajua alikuwa ameenda kufanyaje. Ndio akaja mpaka mle ndani akaingia, alipoingia akajifungia mlango kwa ndani. Alipojifungia tu akasukuma, kumbe yeye alikuwa lengo lake na yeye afanyaje? Ajinyonge. Walipokuja nani polisi pale, walipofika alikuja na dokta. Walipofika na dokta pale akapima akasema mbona mtoto huyu alinyongwa.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa mtaa huyo Bwana Charles Kanyenze ametoa wito kwa jamii kuacha mawazo potofu kama hayo ambayo yamekuwa yakigharimu maisha ya watu.
Hiki kitendo tumegombana na mke wangu, ameshanikimbia na mwacha. Kama kumsamehe nimeshamsamehe, na maana ina maana kama amefanya yale maneno nilikuwa nayaongea kweli, kama kweli anayasikia atayatafakari, atayaacha. Haya, kama ameshanikimbia sasa, ile mtoto nilikuwa na ugomvi naye. Jamani, kama tuna mawazo kama hayo, naomba jamani tuache jamani, tuwe tunamuomba Mungu.
Nao baadhi ya wananchi na wakazi wa eneo hilo waliojitokeza katika msiba huo baada ya tukio hilo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kitendo hiki kwa kweli ni cha kinyama kabisa, na mimi nilikuwa naomba serikali kwa kweli imchukulie hatua kali za kisheria huyu mtu. Kwa kweli kitu alichokifanya sio kizuri.
Yaani mtoto inauma sana. Kwa nini baba mwangu unampiga mwanangu? Nimeshakimbia, simekukimbia, nimetaka ugomvi, nimeshakimbia mimi najisalimisha mwili wangu, lakini urudi nyuma ukamnyonge mtoto wangu. Kwa nini? Roho inatuuma kwa kweli. Yani tunaomba ya, jamani, tunaomba serikali iingilie kati huyu baba, kisemo cha kaka yangu huyu hapa, na tunaomba baba yani akae jela kama miaka zote.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi polisi SACP Theos Peter Maria anasema
Ni kwamba tarehe 7 Mwezi wa 7 2024 majira ya saa 4:30, kijiji kinaitwa Mheme, kata ya Huzi, tarafa ya Mpwayungu, wilaya ya Chamwino. Mtoto anaitwa Goodluck Mathias, ana umri wa miaka 5, ambaye ndo alinyongwa na baba yake wa kambo anayeitwa Stephano Mabula na miaka 44. Na chanzo ilikuwa huyu bwana aligombana na mke wake, walikuwa wametoka kwenye ulevi. Sasa wakawa wanagombana kwa madai kwamba huyu mama ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Sasa mama alipoona ugomvi unazidi, alikimbilia kwa jirani kwenda kujificha huko. Kurudi ndo akakuta mtoto wake ameuawa kwa kunyongwa. Kwa hiyo baba amekamatwa, upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani. Hana sababu yoyote, sisi tunamhoja anashangaa shangaa tu, kwa sababu kwanza alikuwa mlevi wakati anatekeleza hiyo, lakini ndo hizo hasira za kipuuzi, amegombana na mke wake, anakwenda kumnyonga mtoto.